Jambo na karibu katika channel ya Ajefarms, mashamba yanayotembea.
Watu hawahitaji kuku mwenye manyoya. Watu hataki hiyo. Watu wanataka nyama ya kuku. Kama wewe ni mjasiriamali, acha kuanza kuuza, achana na tabia ya kuuza kuku mwenye manyoya. Fikiria kuuza nyama ya kuku upate faida maradufu. Hii hapa ndio mashine ambayo inafanya wewe mjasiriamali uanze kwenda kuuza nyama ya kuku badala ya kuku mwenye manyoya, kwa sababu ukipelekea mteja kuku mwenye manyoya aanze kumnyonyoa, kumtoa, si kufanya fanyaje, unakuwa umeshampa kazi mara nyingi. Lakini ukichukua mashine hii ukaweza kuchakata, kunyonyoa kuku, alafu ukapaki kuku wako, pengine ukakaanga au ukakausha, kufanya vyovyote, ukaenda kumuuzia mtu pale pale, kuku wako hata kama una kuku 1000 wataisha ndani ya siku moja, kwa sababu unampelekea mtu kuku ambaye ishakuwa tayari, yeye anaenda kula kama kitoweo. Sasa mashine hii ndio itakurahisishia kazi hiyo ya kuhakikisha kwamba unanyonyoa kuku wengi kwa muda mfupi sana. Hii hapa naona ni mashine ambayo inatumia umeme wa nyumbani. Kwa hiyo unaweza kaa ni mgahawa wako au pale pale nyumbani, unaweza sasa kuchakata kunyonyoa kuku, ambapo utahitaji maji ya moto. Utachemsha maji ya moto kama kawaida kwenye ndoo, alafu unachukua wale kuku unatumbukiza au unawatoa kwenye maji ya moto unaingiza humu ndani. Hebu angalia hapa karibu uone namna ambapo ukishamuingiza hapa kinachotokea humu ndani ni nini. Ukishamweka kuku wako ambaye tayari umemchovya kwenye maji ya moto, kama uonavyo ndani kuna vitu ambavyo unavyoona hapa ndani, kuna haya majitu ndani. Kwa kuku kule pale ile mashine kwa sababu itakuwa inatembea, na maana inapotembea ule kuku anaviringishwa humu ndani. Na unaona hizi? Anaviringishwa na anageuzwa kulia kushoto, kusini kaskazini, chini juu, mpaka hakikisha kwamba manyoya yote yanaondolewa katika hii mashine hii. Baada ya hapo ile manyoya yataondoka, yatakuja nje kabisa hapa, yatatolewa huku nje, na wewe utamtoa yule kuku wako kwa ajili ya mchakato mwingine, pengine kumkausha au kumkaanga. Ina maana hii mashine pia inaweza kusafishika, ukamwaga maji humu, takataka yale mabaki ya manyoya yakatoka, ukaendelea na kazi yako vizuri. Lakini pia mashine hii uzuri wake inaweza kuchakata kunyonyoa kuku 200 kwa lisali moja. Imagine kuku 200 kwa lisali moja. Ina maana kwamba hiyo ni kuku wengi sana. Kwa hiyo unaweza kuchakata kuku wako kwa kutumia mashine hii. Inapatikana Poly Machinery na utapata msaada pengine namna ya kuitumia na mambo kadha kadha, msaada wa kitaalamu namna ya kutumia kufundisha wafanyakazi wako. Inawezekana, hauhitaji degree. Inahitaji tu elewa wa lisali moja kutumia mashine hii, kwa sababu sio ngumu kutumia kabisa. Nadhani hapo tayari.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. Ajefarms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na Ajefarms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni Ajefarms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa Ajefarms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la Ajefarms. Wote mnakaribishwa.